Mke wako amekamatwa na hawara au mume wako amekamatwa na hawara? Huna amani, huna furaha kwa sababu ya hawara. Mkomeshe hivi. Naitwa Tabibu Lois, nikukaribisha tena katika YouTube channel yangu. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini universe, yani nguvu za ulimwengu, ninaamini Mungu yupo na anakaa ndani yetu, ninaamini energy iliyoko ndani yetu. Amini kwa dini yako yoyote, uwe Muislamu, amini kwa dini yako, uwe Mkristo, amini kwa dini yako, uwe Mhindi, amini kwa dini yako. Kikubwa ni ufuate sheria ya nguvu za ulimwengu. Sheria ya nguvu za ulimwengu iko hivi. Sheria ya nguvu za ulimwengu iko hivi. Kwa mfano, unatafuta mtoto. Sheria ya nguvu za ulimwengu ni lazima mkutane mwanamke na mwanaume ndio mpate mtoto. Huwezi kupata mtoto kwa miujiza. Hiyo ndiyo sheria ya nguvu za asili, yani nguvu za ulimwengu. Kwa hiyo unapofuata sheria ya nguvu za ulimwengu, najaribu kuelezea kanuni ni ile ile. Hata kama ungekuwa ni dini gani, hata kama ungekuwa ni mtakatifu gani, nguvu za asili, sheria ya nguvu za asili lazima ifuate, ndio itatenda maajabu, ndio itakupa miujiza. Sasa ninapokea simu nyingi na message kwamba leo nifundishe juu ya kumsambaratisha hawala wa mume wako, hawala wa mke wako, nyumba ndogo, Serengeti boy ambaye anavuruga ndoa, anaharibu ndoa. Unajua ndoa ni kitu kitakatifu kilichounganishwa na Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 inasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka. Imani ndogo, wakati Yesu Kristo anaongea maneno, hakuongea kwa ajili ya watu fulani. Yeye alisema ni uwe na imani. Kwa hiyo unapofanya hizi video unazofundisha, kwa hiyo fanya kwa imani. Fanya kwa imani, halafu mshukuru Mungu, subiria nguvu za ulimwengu. Kikubwa ni imani, sio na matendo imekufa. Fanya kwa imani, fanya kitendo, halafu subiria universe ikubariki. Sasa leo nitafundisha juu ya kutumia mafuta ya mzeituni kumsambaratisha hawala wa mume wako, hawala wa mke wako, mtu yote ambaye anavuruga ndoa yako. Nitaongea kwa maneno zaidi kwa sababu niko nje ya Mwanza, kwa hiyo nisikiliza maneno yangu zaidi. Utachukua maji glasi moja. Ukiweza kupata maji ya asili ni mazuri zaidi. Aidha maji ya mvua, maji ya kisima au maji ya baharini. Maji ya kisima namaanisha maji ya chemchemi, ile chemchemi ambayo ilitokea yenyewe. Ilitokea yenyewe, vile visima vya asili vya zamani. Utachukua maji saizi ya glasi moja, halafu utachukua mafuta ya mzeituni saizi ya kijiko kimoja cha chakula. Utachanganya kwenye yale maji. Ukikosa maji ya asili basi tumia hata maji ya kawaida. Lakini maji ya kawaida mara nyingi yanakuwa na makemikali. Kwa hiyo ile nguvu ya asili inakuwa imepungua. Ndio maana nashauri sana kutumia maji ya asili. Na ukishaweka mafuta ya mzeituni kiasi cha kijiko kimoja, utachukua yale maji yenye mzeituni. Halafu utasema, Mwenyezi Mungu, kama vile maji haya yasivyoweza kuchanganyika na mafuta haya, ninaomba kwa nguvu ya mafuta haya ya mzeituni, huyu hawala fulani, umtaje jina, kisha unajua majina yake vizuri. Ukikosa majina yake tafuta picha yake. Huyu hawala asambaratike na wasipatane na mme wangu au mke wangu, na mwanamume wangu arudi tena kwangu au mke wangu arudi tena kwangu. Kwa hiyo utachukua, baada ya kuwa umechanganya mafuta ya mzeituni na maji, utachukua pilipili manga, black pepper, pilipili manga kiasi cha kijiko cha chakula, utachanganya mle kwenye yale maji ya asili pamoja na mafuta ya mzeituni. Halafu utachukua karatasi nyeupe, utaandika jina la mme wako, halafu utaandika fulani bini fulani, majina yake yote matatu, au unaweza kaandika majina mawili, la tatu ukaandika la mamake. Nataka kuanzia leo uhusiano wenu na uhawara wenu ukawe mkali kama pilipili hii. Pilipili manga ni kali sana. Msipatane kama maji haya na mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni yako juu, maji yako chini. Kwa hiyo hayapatani na hayawezi kuchanganyika. Kwa hiyo nataka uhusiano wenu msipatane kama mafuta haya ya mzeituni. Kumbuka mafuta ya mzeituni yana nguvu sana za kiroho. Kwa hiyo utaandika ile karatasi, unataka wapigane, yani chochote, wavunjane hata meno. Alafu ukishamaliza utachukua ile karatasi, utaikunja kuelekea mbele. Usikunje kuelekea wewe, elekeza mbele. Yani kwa mfano, si umeshaandika majina yao hapa.
Usijaribu kufanya kosa la kukunja kama hivi ninavyokunja mimi kuja kwangu. Hapana. Utaikunja kuelekea mbele hivi. Kuelekea mbele hivi. Halafu utadumbukiza kwenye yale maji yenye mzeituni pamoja na pilipili manga. Utasali, utaongea, ongea maneno yote ambayo unajua kwamba sitaki wapatane, nataka waachane, mume wangu arudi, kila kitu, au mke wangu arudi, au mchumba wangu arudi. Kama yuko na fulani waachane, kama yuko na mwanamke yote waachane, lakini vizuri ukajua majina yao. Halafu utadumbukiza ile karatasi kwenye yale mafuta, halafu utaifunika. Funika hata kama ni mwezi mzima, ficha sehemu ambayo hakuna mwanga. Hakuna mwanga, yani mwanga wala mtu asije akaiona wala kuigusa. Funika hata kama ni kwa muda wa mwezi mmoja. Baadaye atakaporudi sasa, ushaona hajatulia tulia, atakaporudi wasiliana na mimi, tunamtuliza. Tunazo home remedies nyingi sana kwa ajili ya kumtuliza mwanaume ambaye hajatulia au mwanamke ambaye hajatulia, na atakupenda wewe tu. Hiyo ndio sheria ya nguvu za asili. Unatamka, unafanya kitendo. Kitendo ndio kama hiki nimekwambia, unachukua maji ya asili, changanya mafuta ya mzeituni pamoja na pilipili manga. Kumbuka ni mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni huwa yanafanya chochote unachotaka wewe. Na ndio maana hata kwenye madhehebu mengi wanatumia sana olive oil, mafuta ya mzeituni. Hiyo ndiyo sheria ya nguvu za asili. Na ikiwezekana unaweza kaandika mapigo ya Mungu. Nimefundisha mara kadhaa pale kwenye ile karatasi uliyoandika waachane. Mungu ulisema kilichounganishwa na mwanadamu na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Angalia Mungu huyu fulani anaenda kinyume na neno lako. Anaenda kinyume. Mungu naomba umpige kwa mapigo yako manne yaliyoandikwa katika kitabu cha Ezekieli sura ya 14 mstari wa 21. Mungu anapiga kwa mapigo manne. Mapigo ya upanga, wachukiane waumizane. Upanga, njaa, wafilisike. Tauni, magonjwa yasiyotibika, wanyama wakali, watu wakorofi, mtu ainuke, mtu mkorofi, pambane nao. Kwa hiyo ukiandika pia neno la Mungu, olive oil inakuwa na nguvu sana ya kusambaratisha ule uhusiano wa hawala anayevuruga ndoa yako, anayekosesha amani katika maisha yako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, yaani nguvu za ulimwengu. Lakini pia nikukumbusha kwamba huwa tunasoma dua za novena. Mimi dua zangu ni za novena tu. Situmii majini, situmii sijui miti shamba. Mimi natumia home remedies zaidi. Novena ni dua za Kikatoliki. Vitabu vya novena vinapatikana katika maduka yote ya Roman Catholic. Lakini ukikipata pia tafuta padri akufundishe. Mimi nimejifunza, nimezitumia dua hizi kwa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo zinatenda miujiza na zimenipa miujiza mingi sana. Kwa hiyo unapoona wakati mwingine mtu anavuruga ndoa yako, uchumi unayumba, kila kitu, tumia dua ya novena. Ukishindwa kutumia dua ya novena, nishirikishe mimi, nitakusomea dua ya novena. Nakwambia ndani ya siku 40 watapiga kwa mapigo ya upanga watu wanaovuruga maisha yako, wanaovuruga ndoa yako, wanaovuruga amani ya nafsi yako. Mtu asikwambie mahusiano yanauma sana. Yaani ni kama mtu anakuchoma na kisu chenye moto katika moyo. Ndoa yako ikivunjika, mke mume anauma. Na dua ya novena inaweza kusambaratisha hawara yote ndani ya siku 40. Lakini hakikisha iwe ni ndoa ya halali. Sio wewe umeiba mume wa mtu, ulivunja ndoa ya mtu, alafu na wewe hutaki ya kwako ivunje. Mara nyingi karma, universe huwa inalipa kile ambacho umekifanya. Lakini kama umeonewa kweli, basi nishirikishe, nitakusomea dua ya novena kwa muda wa siku 40. Nakwambia hivi, ndani ya siku 40 utaona nguvu za ulimwengu, utaona nguvu za Mungu. Na pia novena inasaidia sana kwa maisha ambayo hayasongi, umefilisika, familia kama hivyo nilivyoongea, ndoa imevunjika, watoto wako hawaeleweki, watoto wako hawakujali, hawakutunzi. Tena hasa hasa hapa kwa upande wa watoto, ukiona watoto wako hawakutunzi, kuna mtu alinitumia message juzi kwamba alitumia ile tips ya mkojo. Alichukua mkojo, akaandika majina ya watoto wake, akasema nataka wamtunze, ni wale watoto wameanza kumtafuta, wanamtumia hela tena. Lakini kama mtoto wako labda amekamatwa na hawala mchawi, anahonga mali ovyo, wewe umehangaika kusomesha, umeteseka naye, akapata hawala mwanamke mwanaume anamhonga mali, wewe mzazi wake hata ukumbuki, tumia dua ya novena tumkomboe. Kwa nguvu ya dua ya novena Mungu hashindwi kitu chochote. Kikubwa ni imani iliyoko ndani yako. Ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka, utang'oka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na umehangaika na maisha, biashara zimevurugika, basi dua ya novena ndiyo suluhisho la kila kitu. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi, fibroids kwa kwa muda wa mwezi mmoja, matatizo yote ya kizazi wiki 4 mwezi mmoja. Ninazo dawa za uvimbe wa tezi dume kwa muda wa mwezi mmoja. Ninazo dawa za kushusha presha na sukari unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kama presha na sukari imeshaleta madhara utatumia kwa muda wa miezi miwili. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, kunakuwa na shida sana ya allergy sasa hivi. Macho yanawasha sana asubuhi, yanawasha sana jioni, chafya sana. Utatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, baada ya wiki moja ataacha kuwasha. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za njia za hewa, asma, pumu na mafua sugu, unatumia dozi kwa muda wa wiki 3 na kikohozi sugu. Tunazo dawa za mifupa, magoti na maungio. Tunazo dawa za figo, ini na kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili. Na tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Ama kwa wewe ulioko nje ya nchi, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, karibu sana. Usisahau kushare, kulike, comment na kunipa matokeo ya tips ninazowafundisha mara kwa mara. Karibu sana.